More detail and more information on KashindeOnline.
Yes, alright. Hayawi hayawi hatimaye yamekuwa ni baada ya kimya cha muda mrefu na mashabiki kusubiri kwa muda fulani hivi mrefu, unajua na issue nyingine kama hizo. Tokea Harmonize atize kuhusiana na ujio wa ngoma yake mpya ambayo aliiweka wazi ya kwamba inaitwa Ushamba. By the way, vipo vikwazo vingi ambavyo vilitokea hapa katikati. Kama unakumbuka vizuri, Harmonize alitangaza rasmi na kusema kwamba ngoma ya Ushamba itadondoka tarehe 1 Novemba mwaka 2020, lakini Ushamba Party ikawa imefanyika na watu wakapati vya kutosha. Harmonize akaimba ngoma kwenye Ushamba Party, lakini hali ya internet nchini Tanzania ikawa kama imezingua fulani hivyo. So Harmonize akagairi kutoa ngoma hiyo tarehe 1 na akasema kwamba itatoka tarehe 2, lakini tarehe 2 pia internet ikawa imezingua. Na by the way tarehe 3 hivyo hivyo, tarehe 4 watu wakawa ushamba, mbona kama ushamba umekuwa ushamba. By the way, masaa 17 yaliyopita msanii kutokea katika kiwanda cha muziki wa Bongo Flava anaitwa Konde Boy Mjeshi Harmonize amedondosha ngoma yake ambayo inaitwa ni Ushamba, ambayo for right now ipo kwenye trending namba 12 YouTube, imetizamwa na watu zaidi ya 100,000 na ni moja kati ya jamu ambayo ina trend right now. Kila kona ukipita ni ushamba, kitaani ukipita watu wanaruka nayo. Man, ushamba. Yes, alright. Baada ya audio kutoka watu wameenjoy nayo, lakini haikuwa na maneno mengi sana na issue nyingine kama hizo, licha ya kwamba pia kwenye lyric Harmonize anasikika akitamka maneno ambayo inaonekana kwamba ni vijembe kwenda kwa Diamond Platnumz, lakini video imetoka masaa kadhaa yaliyopita na kikubwa ambacho kimeonekana kwenye video kinaweza kikawa kimechukuliwa kwamba kweli inawezekana Harmonize alikuwa anamaanisha ni kijembe au vijembe alikuwa anavitupa kwenda kwa Diamond Platnumz. Na by the way, hii ni baada ya Diamond ambaye au mtu ambaye anafanana na Diamond kuonekana kwenye video ya Harmonize ya Ushamba. By the way, huyu jamaa kama utakumbuka vizuri alionekana katika vyombo vya habari, katika mitandao mbalimbali akiwa anazungumza kuhusiana na yeye kufanana na Diamond Platnumz na issue nyingine kama hizo. So Harmonize amemchukua huyu jamaa ambaye anafanana na Diamond Platnumz na akawa ameonekana kwenye video ya Ushamba. Unaweza ukaingia YouTube kwa ajili ya kuitazama video ya Harmonize. By the way, imetoka Ushamba. Right now imetizamwa na watu zaidi ya 150,000 kupitia ukurasa wa Instagram masaa 5 yaliyopita. Na by the way, huyu Diamond fake anaonekana kwenye kipande ambacho Harmonize anaimba. Ma legends wamerudisha vita, wanaofia eti jeshi anawapita bila sababu, wananikunjia ndita. Huo ni ushamba. Katajiri kala gaze, halina mbinu ilo simbaze, likila demu lazima likatangaze. Huo ni ushamba. By the way, hiki kimeonekana kwamba ni kijembe moja kwa moja kwenda kwa Diamond Platnumz ambaye alikuwa ni bosi wake wakati akiwa WCB Wasafi. By the way, ngoma Ushamba imetoka na kwa nadharia na title ya ngoma venye ilivyo, Harmonize amecheza kwenye title inavyomtaka acheze, na kwenye video pia amecheza vile ambavyo inatakikana pia ionekane. By the way, unaweza ukaingia YouTube kwa ajili ya kuitizama video, ukadrop pia comment hapo down kuhusiana na hili ambalo linaendelea, Ushamba kutokea kwa Harmonize. Bado nitaendelea kukupa taarifa zaidi na zaidi kuhusiana na kinachojiri kuhusiana na track hii. Endelea kubaki hapa hapa Kashinde Online, fanya kushinda humu.
More detail and more information on KashindeOnline.